Bwana, mwalimu ana ofa mbili kutoka mezani. Na mwalimu amesema yeye kama akipewa timu safari hii atakuifanya kama Newcastle. Hata hii aina yake ya cheza kucheza cheza vile jinsi anavyopiga mwingi, speed yake, kasi yake kama Newcastle. Yaani yeye kutaka kwenda mbali, sio kama Madrid kama Liverpool wala Man City wala. Yeye katakupeni mfano ambao mnaweza mkaendana nao mzuri tu kama Newcastle. Mwalimu. Ofa ziko mezani mpaka sasa hivi. Na yeye amependekeza timu moja wapo, ndo amesema hiyo timu kama kweli itakuwa wanania kweli wanamhitaji kweli, basi atawafanya kama Newcastle. Unajua unamtolea macho mwalimu gani? Mwalimu hapa alikuwepo hapa nchi. Kwanza alikuja na timu hapa kwenye mashindano ya CAF Confederation.
Ndio.
Kuja hapa akubatika kuwatoa, alitolewa, ila aliwasumbua sana ile timu. Baada ya kuwasumbua ile timu, ikapenda huduma yake, ikamleta hapa mwalimu. Kumleta akahudumu na akasifiwa sana. Lakini baadaye
Yaani akaifundisha timu?
alichukua mpaka alichukua tu katikati, akaonyesha kitu, akaona huyu anatufaa.
Mbona akamwachia?
Afu kwanza alipokuja hapa kuja kama si benchi la nini sijui alikuja kitu kama hicho. Baadaye akapewa akaonyesha kitu, wakampa mwaka mzima. Huo mwaka mzima sasa huo ndio ngoma akaishia njiani. Lakini bado yupo maeneo yale yale, hawakumtoa. Sasa kuna vilabu vimemuona na vimependa huduma yake. Ndio yeye moja ya ahadi yake. Unajua ukikupa ofa, kwa moja ya ahadi yake akasema mkinipa kweli ofa nitafanya muwe kama Newcastle. Sasa wewe itazame Newcastle sasa ndio ije Tanzania kocha. Niambie yeye ile kasi la Newcastle, lile kasi lake lile.
Wewe kocha umri wake bado mdogo mdogo, sio mkubwa.
Mdogo tu ana nani? Kuna movie fulani hivi kitafakari unampata.
Nishaijua tayari basi. Ah, sasa unafungua kodi ulivyosema movie sasa.
Kwa mdogo tu. La kweli.
Ulivyosema movie ndio umefungua kodi.
La mimi na haraka sana kocha.
Ahmed anawaza
Laaka sana.
Na haraka mno sana.
Mimi niko karibu na uwaridi lakini sinukie.
Unuki?
Unaona ndugu yangu?
Ah, wewe naye.
kodi imekuwa ngumu sana leo.
Hadi aliposema movie tayari alafu mtu mwenyewe anti yake.
Yaani nimekurahisishia ndugu yangu. Wote usi wala Ahmed bwana.
Alikuja kama mtu fulani alafu baadaye akapewa timu.
Unaniangusha ndugu yangu.
Alikuja na kazi nyingine alafu akapewa timu.
Kazi nyingine baadaye kwa timu.
Ahmed,
Hapa.
Alipopewa timu, timu ikaanza vizuri alafu baadaye ikayumba hivi.
tutamjua mbele ya safari huyo. Sijui mimi kichwa changu kimeshindwa kumpangua mwenyewe.
Sasa amewaomba, ameambia kabisa kama kweli mpo serious kweli na mnania kweli mnige ili jahazi. Newcastle hii hapa. Yaani anachukua Newcastle pale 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 wapi? Ipo pale Uingereza London pale. Yeah. Afu
Eti ya.
Sio London mwenyewe.
eti taka niseme Jangwani. Yeah, basi.
Sports Arena.